Kila mmoja hapa namuita kwamba mkaimarishe haki na ulinzi wa mtoto kwa kuzingatia yafuatayo. Kwenu watoto, mtoto kwa usalama wako, we mtoto unayenisikiliza hapa na wengine watakaoenda kunisikiliza, jiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatari na kuwa karibu na watu usiowafahamu au wanaotaka kuzoea mwili wako au kukupa zawadi. Usikubali mtu anakuletea zawadi umwelewi, mtu anakushikashika kwenye mwili wako umetulia usemi. Usikubali, ndio mwanzo wa matatizo, unaanzia hapo. Usiende peke yako eneo, umekaa huko peke yako, hakuna watu, uko peke yako, usikubali. Na ukimwona mtu njiani ambaye humwelewi, humjui, anakusemesha, anakusogelea, usikubali. Hali imekuwa mbaya. Mmenielewa watoto? Mkianza kujilinda nyinyi, sisi serikali kuwalinda itakuwa rahisi sana. Kwa kufanya hivyo, utajiepusha na kushawishiwa kufanya ngono au kubakwa, kulawitiwa na hata kuuawa. Aidha, ukiona dalili za hatari kwako au ukifanyiwa ukatili, basi toa taarifa kwa mtu unayemwamini. Sasa nirudi kwa wazazi na walezi. Wito kwenu, mruhusu mtoto ashiriki mabaraza na klabu za watoto shuleni, kwani itajenga uwezo wa mtoto katika kufikiri, kujiamini na kujieleza. Hakikisha mtoto hatumii vifaa vya kielektroniki kama simu na runinga bila uangalizi wa karibu ili kumwepusha kufanyiwa ukatili wa mtandaoni. Jamani, na nyinyi watoto hamlali. Ukiona simu baba ameiacha na mama umeibeba, unakwenda kuangalia kila kitu kilichoko humo. Kuna mambo macho yako na masikio yako havitakiwi vikutane. We bado mdogo, kwa usalama wako jilinde mwenyewe. Wenzako waliobisha walichungulia huko, hawajawahi kurudi tena, akili zikawa njema. Watoto oye! Na nyinyi lazima muelewe. Mwambie na mdogo wako, hii simu ya baba hii kama tunaangalia, au simu ya mama, na mwenyewe awepo, tumuombe, tuangalie tulichotumwa na mwalimu, tuishie hapo. Usichukue ukajificha ukajifanya we mjanja, unajiharibu mwenyewe mtoto. Saa 7 usiku, saa 6 hujalala, uko peke yako sitting room, unaangalia TV channel kama zote. Humo ndio utakutana na shetani. Bado akili zenu ndogo kurubuniwa. Kuna watoto wengine wanaangalia katuni. Katuni anaanza vizuri na wewe, mnaenda mnacheka, anaruka, anakimbia, anaogelea, unashangilia. Akifika mbele baada ya miaka 2 anabadilisha tabia, na wewe ulishampenda huyo katuni, anakukokota na wewe unaenda wazima wazima. Watoto oye, wangapi wamenielewa? Yule katuni anayerukaruka anaitwa nani?
Spiderman.
Nani? Chunga sana, mnamjua. Mnamjua. Munaanza naye, twende twende, mnaenda. Kapendeza, kapaka lipstiki, kaenda huyo huyo, anakupeleka shimoni na wewe humo. Ndio tabia ya kuangalia picha bila kuwa na wazazi. Tutaanzisha mpaka sinema za watoto wa Kitanzania, maigizo yenu nyinyi. Tumeshajipanga, muwe mnaangalia maigizo yenu. Mmeimba wimbo hapa Afrika Mashariki, mmesema tudumishe mila na nini?
Na desturi.
Mila na nini? Tutengeneze mila zetu na desturi, muwe mnaangalia hizo. Hata ukilala kwenye TV sawa, si unaangalia mila zako na desturi, lakini kuangalia mila zingine mbovu hizi sio sawa. Lakini wewe unakesha kwenye TV ulali kwa sababu gani? Unatakiwa ulale masaa ngapi mtoto? Masaa mangapi? 8. Sasa umetoka shule, mnatoka saa ngapi? Saa 8. Unaenda nyumbani unakula, unaoga, unafanya homework. Sasa saa 1 si ulale? Shida iko wapi? Na saa 12 unaamka. Mmenielewa watoto?